Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zangu katika imani, alhamdulillah, tunamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala aliyetupa uhai na afya tukaendelea kuwepo katika Ijumaa nyingine, Ijumaa ambayo ni siku ina kheri nyingi sana, siku ya kukithirisha kumswalia mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, siku ya kusoma Suratul Kahfi, siku ya kukithirisha kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala dua zetu, kwani upo wakati katika siku ya Ijumaa mumin akimwomba Allah subhanahu wa ta'ala dua zake na akaafikiwa na wakati huo, Allah subhanahu wa ta'ala humpokelea maombi yake. Namuomba Allah subhanahu wa ta'ala atukubalie matendo yetu mema na atujalie katika wenye kudumu nayo mpaka mwisho wa uhai wetu. Namuomba Allah subhanahu wa ta'ala atusamehe madhambi yetu na atujalie katika ambao hatutoyarudia tena mpaka kufa kwetu. Namuomba Allah subhanahu wa ta'ala awape shifaa wagonjwa wetu na awapunguzie maumivu katika maradhi yao. Namuomba Allah subhanahu wa ta'ala awarehemu maiti wetu na awakunjulie makaburi yao. Namuomba Allah subhanahu wa ta'ala aupe nguvu Uislamu na awape nguvu Waislamu. Namuomba Allah subhanahu wa ta'ala asitufishe isipokuwa ameturidhia na tufe hali ya kuwa ni Waislamu. Tukiendelea kukumbushana kama kawaida yetu katika siku ya Ijumaa katika mambo mbalimbali. Leo ikiwa tumekaribia kabisa kufika katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, ikiwa Allah subhanahu wa ta'ala atatupa uhai na afya, na tunamuomba Allah subhanahu wa ta'ala atupe uhai na afya tufike katika mwezi mtukufu wa Ramadhani na tufunge, na Allah atukubalie saumu zetu na matendo yetu. Lazima tufanye maandalizi katika jambo hili. Katika kila jambo la maisha ya mwanadamu yatakiwa maandalizi. Mtu anapotaka kusafiri lazima afanye maandalizi ya safari. Anapotaka kuoa afanye maandalizi ya harusi. Anapotaka kuolewa ajiandae. Anapotaka kupika aandae vitu vya kupikia. Anapotaka kufanya kila jambo katika maisha yake, ataka kutafuta kazi, ataka kufanya lolote, kujenga, lazima mtu huyu afanye maandalizi. Sasa hakuna maandalizi bora kama maandalizi ya kujiendea ibada ya Allah subhanahu wa ta'ala, hasa ibada tukufu ya saumu. Allah subhanahu wa ta'ala ameiweka ibada hii ya kufunga mwezi mtukufu wa Ramadhani ikiwa na malengo maalum kama alivyotuambia mwenyewe, la'allakum tattaqun, ili mupate kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Hili ndiyo lengo kubwa la kufunga kwa mwezi mtukufu wa Ramadhani, ili sisi tupate kuwa wenye kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini lazima tujiulize mimi na wewe, kumcha Allah maana yake ni nini? Kumcha Allah maana yake ni kuyafuata yale yote ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ametuamrisha na kuyaridhia, na kujieka kando na kujiepusha na yale yote ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ameyakataza na kuyachukia. Sasa mimi na wewe tujiulize, tumeshafunga Ramadhani ngapi? Je, katika kufunga kwetu Ramadhani ni mema mangapi ambayo ameamrisha na kuyaridhia Allah subhanahu wa ta'ala, ambapo sisi tunayafuata kila mwaka kwa kuongeza idadi? Je, ni mabaya mangapi ambayo ameyakataza na kuyachukia Allah subhanahu wa ta'ala, tunajiepusha nayo kila mwaka kwa kuongeza idadi? Lakini kinyume na hivyo, tutakuja kujuta kama ambavyo wenzetu wengine wamekufa, tulikuwa nao Ramadhani ya mwaka jana na leo hatuko nao, na kuna tuliokuwa nao Ramadhani ya mwaka juzi na leo hatuko nao, na kuna ambao hawatofunga Ramadhani ya mwaka huu, na kuna ambao hawatomaliza Ramadhani ya mwaka huu. Kinachobaki ni majuto ambayo hayawezi kujirudia. Sasa ili tusijute, ni lazima tufanye maandalizi. Katika moja ya maandalizi makubwa sana ni kuuandaa moyo, kwa sababu moyo ndio kila kitu. Unaofunga si mdomo, kufunga si kuacha chakula, kufunga ni kufunga matendo. Ukawa umefunga macho yako, umefunga masikio yako, umefunga tumbo lako, umefunga utupu wako, umefunga kila kitu chako katika kuendea vitu ambavyo umekatazwa. Huku ndiko kufunga. Sasa ikiwa sisi tunaenda kwenye kufunga, lazima tuziandae nyoyo zetu katika kuyaendea mambo hayo. Katika moja ya maandalizi makubwa sana ni kuomba toba kwa Allah subhanahu wa ta'ala kwa yale yote tuliyomkosea, ili tuingie katika mwezi mtukufu wa Ramadhani hali ya kuwa tuko safi. Pia tuwafuate wenzetu wale ambao tumekoseana nao kwa bahati mbaya, ili sisi tusafishane nao katika nyoyo na tuhakikishe kwamba sisi nafsi zetu na wao ziko safi. Yule uliyemdhulumu mrudishie haki yake, yule uliyemsema vibaya muombe msamaha, yule uliyemtukana kamuombe msamaha, ili wewe ufike mahali uingie katika Ramadhani yako uko salama, na ukiingia uingie sawa na mtu aliyekwenda kuoga. Ukishatoka usijichafue tena, ubaki hali ya kuwa wewe ni msafi. Na Allah subhanahu wa ta'ala yeye yuko tayari watu kumuomba msamaha na apokee toba zao, lakini kwa sharti, lazima iwe toba ya kweli. Toba ya kweli ina masharti yake. Moja katika sharti kubwa na zito na linalotushinda wengi ni kutokurudia yale makosa. Allah subhanahu wa ta'ala katika surati Tahrim ametuambia, ya ayyuhalladhina amanu, enyi mliomuamini Allah subhanahu wa ta'ala, tubu ila Allahi taubatan nasuha, tubuni kwa Allah subhanahu wa ta'ala toba ya kweli. Mutubu toba ya kweli, sio toba tu kwamba astaghfirullah kisha warudia. Utubu toba ya kweli, usirudie hayo makosa. Allah subhanahu wa ta'ala katika surati Al-Furqan akitaja matendo tofauti tofauti ya wanadamu, katika moja ya matendo aliyoyataja ni kumkosea Allah subhanahu wa ta'ala, lakini Allah subhanahu wa ta'ala akatoa ahadi akasema, illa man taba, isipokuwa yule atakayetubu, wa amana, na akaamini, wa amila amala saliha, na akatenda matendo mema, faulaika yubaddilu Allahu sayiatihim hasanati, hao ndio ambao Allah subhanahu wa ta'ala atabadilisha matendo yao mabaya ayageuze yawe ni mema kwao. Ndugu zangu, twataka nini zaidi ya hapo? Ikiwa Allah subhanahu wa ta'ala wewe utatubu kwake na utafanya matendo mema na utamwamini Allah subhanahu wa ta'ala, hata yale mabaya yako atayageuza yawe mema, akulipe kuwa mema. Wataka nini? Allah subhanahu wa ta'ala kwa kutupenda sisi anatuita katika kutubu. Allah katika surati Zumar anasema, kul, sema, ya ibadi alladhina asrafu ala anfusihim, enyi waja wangu ambao mmefanya israfu katika kufanya mambo mabaya, mmefanya majidhambi makubwa makubwa, la taknatu min rahmatillah, musikate tamaa na rehma za Allah. Inna Allaha yaghfiru dhunuba jamia, kwa hakika Allah subhanahu wa ta'ala husamehe madhambi yote. Kwa nini sisi hatuiendei toba ya kweli? Kwa nini hatuachi haya mambo mabaya? Kipi kinachokushawishi wewe ukayafuata mambo mabaya kila siku? Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam katika hadithi iliyopokewa na Abi Sa'id al-Khudri radhiyallahu anhu anasema, taibu minadhambi, yule mwenye kutubia dhambi, mwenye kutubu dhambi zake, akatubia kweli, akaacha zile dhambi, asirudie tena, akajuta, asifanye tena jambo lile, kaman la dhamba la, ni kama kwamba hakufanya kabisa hizo dhambi, maana anafutiwa kila kitu. Twataka nini tena zaidi ya hapo? Lakini katika hadithi nyingine, hadithi al-Qudsi, ambayo ni Allah subhanahu wa ta'ala yeye mwenyewe anazungumza, Allah anatuambia katika hadithi hii, enyi waja wangu, hakika nyinyi ni wenye kunikosea nyinyi mimi usiku na mchana, nyinyi mwanikosea. Wa ana aghfiru dhunubi jamia, na mimi nasamehe madhambi ya aina yote, mimi nasamehe. Fastaghfiruni aghfir lakum, niombeni msamaha mimi nitawasameheni. Tunataka nini ndugu zangu katika imani? Kipi tunachokitafuta sisi? Maisha ya dunia yasitudanganye. Maisha ya dunia ni mchezo tu na upuzi. Tutaondoka hapa na tutajuta. Kabla hatujajuta, tutumie nafasi hii. Tumebakisha masiku kadhaa kuendea mwezi mtukufu wa Ramadhani. Aliyemkosea Allah arudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala aombe msamaha. Aliyemkosea mwenzake arudi kwa mwenzake amuombe msamaha. Tuingie katika Ramadhani yetu tukiwa safi, kisha tuingie katika Ramadhani hali ya kuwa tunaamini ya kwamba huu ni mwezi wa kufanya toba, na toba maanake ni kutubia na kutokurudia matendo. Tutoke katika mwezi wa Ramadhani hali ya kuwa ni wasafi, hali ya kuwa ni wenye kushikamana na ibada. Isiwe wasoma Qur'ani Ramadhani, baada ya Ramadhani usomi tena. Isiwe wafunga Ramadhani, baada ya Ramadhani ufungi tena. Isiwe wafanya mema Ramadhani, baada ya Ramadhani unarudi katika mabaya. Namuomba Allah subhanahu wa ta'ala atufikishe Ramadhani kwa salama na amani, na Allah subhanahu wa ta'ala atukubalie matendo yetu, na Allah atujalie tuwe wenye kufanya mambo mema katika kipindi chote cha maisha yetu mpaka kufa kwetu. Wakumbushe Waislamu, Allah atakulipa.